Majina naitwa Siglada Mligo. Cha kwanza naomba kusikitika kuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hajui siasa ni nini. Yaani anasema kwamba mambo ya siasa yakae pembeni. Yeye mwenyewe kila kitu anachokifanya pale ni siasa. Amewekwa madarakani kwa mujibu wa siasa na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya katiba. Kwa hiyo hakuna nchi inayoendesha maisha yake bila kutumia wanasiasa na bila siasa. Na kuna kitu nataka nimwambie tu kwamba maamuzi yote ya nchi hii yanatokana na wanasiasa, kwa sababu yeye mwenyewe kama rais wa nchi hawezi kuleta jambo lolote kwa wananchi bila bunge kupitisha. Sasa wabunge ni wakina nani? Wabunge ni wanasiasa. Wabunge ndio wanaopitisha kila kitu kinachokuja kutekelezwa. Nimesikitika sana juzi nimempigia simu mbunge mmoja namuuliza kuhusu changamoto ya tozo, na yeye anashangaa. Ameshasahau kwamba wao ndio waliopitisha kwenye bunge la bajeti la mwezi wa 7. Labda niwaambie Watanzania kitu kimoja. Hamna sheria yoyote inayoweza kuja kutekelezwa huku chini kama bunge halijapitisha. Na ukija kwa level ya serikali za mitaa, hamna sheria yoyote ambayo mkurugenzi ataitekeleza kama baraza la madiwani halijapitisha. Na kwa sababu baraza la madiwani na bunge ni la kampuni moja, hawasomi, wanasinzia, huwa wanapitisha bila wao kujua kama wamepitisha. Tozo wamepitisha wabunge. Ingawaje mzigo mkubwa unamwendea rais, kwa sababu tu Watanzania wengi wamefichwa vitu vingi, elimu ya uraia hawaijui. Lakini serikali inapendekeza. Kuna vitu viwili wakati wa kupitisha sheria. Kuna kitu kinaitwa private bill na public bill. Lakini private bill ni bili ambayo anaitoa labda mbunge kwa maoni yake, anaipelekea serikali ili ipitishwe na bunge iweze kuja kutekelezwa. Na kwa Tanzania mara nyingi hatufanyi kwa sababu bunge wetu wengi uelewa ni mdogo. Lakini ukija kwenye public bill ndio hiyo serikali inapeleka proposal, inapeleka maoni kwa bunge. Bunge likilizia inarudi kuwa sheria. Hakuna sheria inayoweza kuja kutekelezwa huku chini bila kupitishwa na wanasiasa. Kwa hiyo asitudanganye, asiupotoshe umma kwanza na kwamba anasimamisha uchumi. Alafu mimi namshangaa sana, anasimamisha uchumi aliudondosha nani? Yes, alikuwa makamu wa rais. Nchi hii imeitawaliwa na chama kingine chochote zaidi ya CCM. Kwa hiyo unaposema unasimamisha uchumi, manake uliudondosha mwenyewe. Hakuna chama kilichowahi tawala. Lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi. Wakati wa enzi za hayati Magufuli alitangaza duniani kote kwamba Tanzania ina uchumi imara, yupo anajenga uchumi. Sasa umedondoka saa ngapi? Kwa sababu toka amefariki hata mwaka hujaisha, umedondoka saa ngapi huo uchumi? Lakini nimeshangaa sana kuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatarajia kakate hela za M-Pesa za wakulima ndo aje ajenge barabara na maji. Nimemwona kijibia ishu ya tozo hadi nimetetemeka, rais wa nchi. Kwa hiyo kodi za Watanzania zote anataka peleke wapi? Si ndio kazi yake kujenga miundombinu, maji, umeme na vitu vingine na barabara. Leo anatarajia ahame kwenye misingi imara ya ukusanyaji mapato, ameenda kuanzisha chanzo cha kihuni. Hicho ni chanzo cha kihuni, hakipo hata kwenye mujibu wa sheria ya mapato Tanzania. Ni chanzo cha kihuni, lakini kwa sababu tuna wabunge wa hivyo hivyo nao wamepitisha bila kujua kwamba wanapitisha. Kwa hiyo huu mzigo wa ishu ya tozo, wa kwanza kuwashika mashati ni wabunge wenu mliowapeleka huko, ambao wamejipeleka hawajui chochote. Wamepitisha wao. Nimecheka sana juzi naongea na mbunge mmoja, anasema haelewi yani, wakati wao ndio wamepitisha kwenye bajeti.
Sasa kupitia kauli hiyo, ninyi mnaona ina athari kiasi gani kwenye masuala ya siasa? Kama Mheshimiwa Rais amesema kwa sasa masuala ya siasa yapumzike, yeye ajenge kwanza uchumi.
Ajenge uchumi wa nani? Labda uchumi wa familia yake. Nataka nikuambie hivi, hakuna uchumi unayoweza kujengwa kwa katiba mbovu. Misingi yote ya uchumi inajengwa kwenye katiba. Mamlaka ya rais yote yanajengwa kwenye katiba. Utaratibu wa matumizi na uwajibishwaji wa serikali unajengwa na katiba. Hata angetengeneza uchumi, angetafuta pesa, kama katiba haitengenezi uwajibishwaji wa matumizi ya zile pesa, anapoteza muda. Tunaanza na msingi. Yeye mwenyewe amepata urais kwa mujibu wa katiba, alafu namshangaa naona kama katiba haina umuhimu. Katiba hii yani ndo mwarobaini, hii ndo inatoa directives zote, yani ndo inatoa mwelekeo wa kila kitu. Yani katiba ndo kila kitu kwa nchi yoyote ile. Hii ndo inatoa maelekezo, uende wapi, uingie wapi, uanzie wapi. Wajibu wa serikali unaanzia wapi, unaishia wapi. Wajibu wa rais unaanzia wapi, unaishia wapi. Na tuna katiba mbovu haijawahi tokea. Hii katiba kifungu namba 37(1) kinasema rais haruhusi, yani halazimishwi kupokea ushauri wa watu. Yani halazimishwi, umeelewa? Ina maana kwamba hii imempa nguvu rais kufanya anachotaka. Na ndio maana wanaogopa Ukiibadilisha hii, maoni ya kamati ya Jaji Warioba yaliibadilisha hii na kutaka rais aweze kuwajibishwa. Lakini hii hairuhusu rais kuwajibishwa. Hii inasema rais hawajibiki kwa mtu yoyote au halazimishwi kuchukua ushauri wa mtu yoyote. Ndio inavyosema. Ndio maana marais wanaikwepa sana kuibadilisha, kwa sababu hii imewapa mamlaka mengi makubwa. Ukiibadilisha hii, manake rais lazima awe mpole kwa wananchi. Lakini kwa Tanzania wananchi wanamchagua rais, lakini kwenye kumwajibisha hawana mamlaka. Kwa katiba hii hawana mamlaka. Ndio maana katiba ya Jaji Warioba na timu yake ilitaka rais, wananchi wawe na uwezo wa kumwajibisha rais, lakini wananchi wawe wana uwezo wa kumwajibisha mbunge. Yaani mbunge akija kwenye kampeni akiahidi vitu asipotekeleza awajibishwe. Hii haisemi hivyo, inasema hata kama aliahidi asipotekeleza huna mamlaka ya kumuuliza.
Sasa mpo tayari kuishi bila kufanya siasa mpaka rais aamue?
Haiwezekani. Yaani sisi tutafanya siasa mwanzo mwisho. Labda nikwambie kitu kimoja. Sheria hii licha ya ubovu wake imetambua kitu kinaitwa multi-party system, mfumo wa vyama vingi. Hii ni katiba, lakini imetambua nini? Mfumo wa vyama vingi. Lakini hii katiba imeruhusu sheria ya vyama vya siasa kuwaruhusu wanasiasa kufanya mikutano ya siasa. Sheria ya vyama vya siasa iko wazi kwamba watu watafanya mikutano ya nini? Ya siasa. Cha msingi watoe taarifa, na taarifa ni kwa lengo la kwamba polisi ije ifanye ulinzi. Ndio maana ya kwamba watatoa tu taarifa kwamba tutakuwa na mkutano tarehe fulani sehemu fulani, na lengo ni kunadi sera zao, kwa sababu hiki ni chama na CCM nao wanaruhusiwa kufanya hivyo kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, ambavyo hii imeshatoa mwongozo kwamba kutakuwa na sheria ya vyama vya siasa itakayoratibu mambo ya mikutano ya siasa. Sasa katiba hii licha ya ubovu wake imesema hakuna ambaye yuko juu ya sheria. Licha ya ubovu wake, ina maana imemuinclude rais kwamba naye hayupo juu ya nini? Ya sheria. Licha ya kwamba imempa mamlaka ya kutokufuata ushauri wa mtu, lakini imemzuia kufanya kinyume na hii katiba. Umeona? Licha ya ubovu wake. Kwa hiyo rais hayuko juu ya hii katiba. Rais hayuko juu ya sheria. No one is above the law. Hii katiba iko wazi, imesema no one including rais hayuko juu ya sheria. Kwa hiyo ninachokiona mimi hapo ni danadana tu, kwa sababu ukiingia kwenye katiba ya Jaji Warioba na timu yake inaenda kuwafanya watu fulani hivi waondoke hata madarakani. Kwa hiyo kupitia hiyo sasa wanajua kabisa tukiruhusu mchakato wa katiba ambao unaruhusu wananchi kuwawajibisha viongozi, tumekwisha. Ndio kinachowapa pressure, na ndio maana wamemkamata mwenyekiti wetu. Lengo ni kuzima mchakato wa katiba mpya, lakini Mbowe yuko ndani, makamanda kama hivi unavyotuona tunaendelea kupiga kazi.
Hasa katiba hii ambayo haijampa mamlaka mtu yeyote kwamba aivunje, lakini pia katiba hiyo ambayo inasema kwamba rais hawezi kuwajibishwa kwa lolote hata kama atamesa vipi. Mna tafsiri nini kwenye hili?
Haijasema hata kama TAMESA vipi, imesema hivi, wakati wa kutekeleza majukumu yake rais hatalazimishwa kufuata ushauri wa mtu yeyote. Cha msingi asiwe kinyume na katiba. Labda nikusomee mwandishi wa habari kama unataka kuelewa zaidi. Yaani imemruhusu kuto kusikiliza ushauri wa mtu yeyote, lakini haijamruhusu kufanya kinyume na katiba. Yaani ni sawa sana au umepewa uhuru, lakini ule uhuru wako una limitation, usiumize watu. Ndio maana ya hiki kifungu namba 37(1). Halazimishwi kufuata ushauri, lakini haruhusiwi kwenda kinyume na katiba.
Na akienda kinyume na katiba, katiba hiyo inazungumza chochote?
Ndio ujue kwamba hii katiba ni mbovu, haijawahi tokea kuliko katiba zote duniani. Katiba hii hiyo hiyo inasema rais hataruhusiwa kushtakiwa akiwa madarakani akivunja sheria. Ndio maana tunataka katiba mpya inayosema akizingua tunamzingua. Umeelewa? Ndio maana wao wanaing'ang'ania hii. Msifikiri CCM wanaing'ang'ania hii katiba ibaki ni wapumbavu. Katiba hii the way CCM walivyozoea kuiendesha nchi, the way serikali ya Chama cha Mapinduzi kilivyozoea kuiendesha nchi, tukibadilisha hii tukaleta katiba ya Jaji Warioba na timu yake, manake yale maisha ya kimazoea manake wanatakiwa waache. Sasa hawawezi, ndio maana wanapambana hii katiba isipite. Umenielewa? Wanalitaka hili libovu hili ambalo walipitisha bungeni wakiwa peke yao, lililorudi kwenye mambo mengi ambayo yako humu. Kama mnakumbuka kipindi cha ule mchakato, wanaopinga mambo, waliokuwa wakipinga mambo mazuri ya Jaji Warioba walibaki, ambao wanataka maoni ya wananchi walitoka nje.
Kwa hiyo baada ya wale kutoka, wao wakapitisha matakataka haya. Ndo umenielewa vizuri mwandishi, kwamba hiyo katiba hiyo inasema rais hata kivurunda hatashtakiwa akiwa madarakani. Sasa wewe ungekuwa rais ungeruhusu walete katiba inayosema unashtakiwa ukiwa madarakani? Wewe ungekuwa rais?
Sasa
Kama unaipenda huipendi nchi yako. Kwa anayependa nchi yake atairuhusu.
kwa mantiki hii sasa unataka kuniambia kwamba endapo upinzani watachukua mamlaka wanaweza kubadilisha katiba hii?
Tutatumia tu busara, lakini ni ngumu sana kubadilisha kwa sababu tuna hasira na sisi. Kwa hiyo tukichukua madaraka tukiwa bado tuko kwenye katiba hii, kuna watu watahama nchi. Lakini sisi kwa sababu tunawapenda Watanzania na lengo letu ni kubadili mfumo wa nchi hii, sisi tukichukua madaraka tukiwa bado kwenye katiba hii, tutaruhusu mchakato wa katiba. Wakiruhusu mchakato wa katiba, tukapitisha katiba ya Jaji Warioba na timu yake, inatubana na sisi. Inatubana na sisi hata siku tukija kuwa madarakani, ambapo kwao itakuwa ni nafuu kuliko sisi kuchukua dola tukiwa na katiba hii. Ni hatari kuliko wanavyofikiri. Sasa kwa sababu CCM hawaambizanagi ukweli, hawatambui haya mambo. Mimi ningekuwa ndo serikali ya Chama cha Mapinduzi niko madarakani, ilikuwa ni wakati mwafaka kwao kubadilisha katiba ili hata siku wakitoka madarakani wawe salama. Lakini wakitoka madarakani kwa katiba hii, maisha yao ni magumu sana.
Tumeona watu wengi wakiwalalamikia Chadema kwa mnaonekana hamuheshimu rais kwa sababu ni mwanamke. Wanauliza haya mnayofanya kwa sasa, mbona hamkuyafanya enzi za Magufuli? Je, hoja hii unaizungumziaje?
Kwanza we umepotosha mwandishi wa habari. Hakuna watu wanaolalamikia Chadema kwamba tunasumbua sijui nini. Sio kweli. Watu wengi wanajua upumbavu unaoendelea, ila hawana platform, yani hawana mahali pa kuzungumzia. Sisi ni chama cha siasa kilichosajiliwa chenye mamlaka yote ya kuzungumza. Wao hawana platform, ndio maana nakuta wanaishia kulalamika mitandaoni. Sisi tuna platform ya kuzungumza. Na kwa haya yanayoendelea, hata CCM wenyewe sema huwa hawasemaki. Hata CCM wenyewe anasema this is too much. Yaani hii imezidi. Mbowe anaonewa, wanazungumza tukikutana wawili watatu. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Wakati wa Magufuli ndo wakati ambao tulifanya siasa ngumu, tulipambana sana, na kama umefuatilia ndo maana kuta ndo wakati ambao watu wengi waliwekwa magereza. Manake tulikuwa tunapambana, hamwezi kuwekwa magereza kama hampambani. Lakini ndo wakati ambao Chadema tulianzisha kitu kinaitwa UKUTA, umoja wa kupambana na udikteta Tanzania. Tulianzisha kipindi cha Magufuli. Kwa hiyo huu ni mwendelezo, lakini tulishaanza mapambano before. Ila huu ni mwendelezo tu. Kwa hiyo dhana ya kwamba watu wengi wanatulalamikia hawapo. Kwanza wanatuunga mkono kimya kimya. Sisi tumekuwa supported na wananchi wa kawaida, si hatuna ruzuku. Lakini hizi harakati zote tunazofanya, nataka kuiambia serikali ya Chama cha Mapinduzi, tunakuwa supported na watu wa kawaida ambao hawataki waonekane popote, watajwe popote. Sometime watu wengi na wa kwenye system nao wanatusupport. Hatuwezi kuwataja. Kuendesha harakati kama hizi kwa chama ambacho hakina ruzuku sio issue ndogo brother.
Kwa mama kuruhusu pengine uhuru wa kujieleza, uhuru wa vyombo vya habari, nadhani ndio mmepata fursa ya kuzungumza haya.
Hajaruhusu uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa kujieleza ni uhuru wa kikatiba brother. Aruhusu ye nani? Kila kitu nchi kinaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Sheria ndo maana ya kwamba zipo ili tuzifuate. Yeye nani? Kwani wewe bila kufa Magufuli, Samia angekuwa rais? Sheria si ndio imempa urais? Kuna mtu anayetoka nyumbani kwake akasema mimi nakuwa rais kwa ubabe wangu? Sheria brother ndo kila kitu. Katiba ndo inayosema wewe utakuwa rais au hutakuwa rais. Kwani mlipiga kura Magufuli alivyokufa? Huyo amepata urais kwa mujibu wa nini? Si kwa mujibu wa sheria inayosema rais akifa, makamu wa rais ndo atakuwa rais. Hakuna mtu yeyote anayeweza kutoka, hata angekuwa mbabe kiasi gani, akatoka akajitungia sheria zake za mbinguni. Hayupo. Sheria ndio inayotoa mwongozo, hasa katiba. Mkishafeli kwenye mfumo wa katiba, huku kote hamwezi kuendesha chochote.
Tumeona wanawake wengi mko mstari wa mbele sana kwenye haya mapambano, na kwa sasa kuliko muda wote ule. Kwa nini mwamko huu wa wanawake umekuwa mkubwa hivi kwa sasa?
Tulikuwa nao toka nyuma, BAWACHA, Baraza la Wanawake wa Chadema Taifa, wako vizuri miaka yote. Labda ungesema hivi CCM huko watu wanaitwa UWT, sijui wapo au hawapo, sijui waliendaga wapi, mimi sielewi. Lakini kwa maana ya Baraza la Wanawake wa Chadema, muda wote tuko mstari wa mbele, na ndio maana majimbo zaidi ya 50 kwenye uchaguzi mkuu Tulisimamisha wanawake. Bahati mbaya haya ma CCM yalipola uchaguzi. Lakini majimbo 61 ya uchaguzi walisimama wanawake. Jiulize, majimbo ya CCM walisimama wanawake wangapi? Sisi baraza letu la wanawake limekuwa na nguvu miaka yote. Tumepambana na Magufuli, tunaendelea kupambana na huyu mama. Tuko vizuri. BAWACHA hiyo ndo inaitwa BAWACHA. Labda uniambie huyo UWT hiyo sijui iliendaga wapi hiyo. Hiyo ya CCM hiyo. Wamebadilisha Umoja wa Wanawake Tanzania, wameweka Umoja wa Wanawake CCM.
Swala hili la katiba limeonekana kuzua gumzo kubwa, na mara kadhaa mkiwa mkilalamikia kwamba hamwendi kushiriki uchaguzi bila katiba, bila katiba, lakini bado mambo yanaendelea kuwa hivyo hivyo.
Unajua kwa nini katiba inazua gumzo kubwa? Katiba hii ndo inawapa ulaji watu, ndo inawapa maisha watu, ndo imewaweka mpaka leo zaidi ya miaka 45 wako madarakani. Unapozungumzia kuibadilisha, manake unanyang'anya tonge la mtu mdomoni. Kwa hiyo lazima vita iwe kubwa. Lazima vita iwe kubwa. Lakini katiba hii na ubovu wake tunataka tuibadilishe ili kila mtu aweze kuwajibishwa, kuanzia rais mpaka diwani wa ngazi ya mwisho aweze kuwajibishwa. Sasa unafikiri watu waliozoea kuwepo madarakani zaidi ya miaka 40 watakubali kirahisi? Na wameshazoea kula kodi za Watanzania kienyeji, hakuna wa kuwauliza, hakuna wa kuwapeleka popote, kuanzia rais mwenyewe. Kwa hiyo lazima hii ni vita. Kunyang'anya tonge la mtu mdomoni sio ishu ndogo.